Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV. Awali ya yote ni kusalimu kwa mamkizi aliokuwa na baraka, ni kusalimu kwa mamkizi ya watu wa kheri, ni kusalimu kwa mamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya. Mimi na wewe leo tumeweza kukutana tena, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bado niko Dar es Salaam na hapa nipo gerezani shule ya Al-Haramaini katika ujumbe wa siku. Na katika ujumbe wa siku leo ninaye hapa Sheikh Ali Yahya Al-Kushairi atakwenda kutupatia ujumbe wa siku. Ni mkufunzi hapa wa ngazi ya thanawi. Jina langu ni Shaabani Uthmani, lakini natambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu, vipi hali?
Alhamdulillah, Mzima.
Mzima bwana. Kheri kabisa.
Nikukaribishe ndani ya MUM Online TV katika siku ya leo. Nini umemwandalia mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Mimi ujumbe wangu wa leo najikita katika kuhimiza Muislamu mambo mawili katika utekelezaji wa ibada. Jambo la kwanza, Muislamu ahakikishe katika ibada zake ambazo anazifanya azifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asifanye kwa ajili ya ria, asifanye kwa ajili ya kujionyesha, afanye ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahuddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia yeye Allah dini, hunafaa, hali ya kujiepusha na shirki, wayuqimu salata, na wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti, yani ndiyo dini ambayo anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ni ibada iwe inaendana na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Muislamu ajilazimishe katika utekelezaji wa ibada zake zote anazozifanya azifanye kwa kufuata mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi Mtume alikuwa anawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada za hija. Kadhalika katika masala ya ibada ya swala akawa anawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kwa hivyo ukitaka ibada yako ikubaliwe, hakikisha mambo haya mawili unayazingatia: ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala na mutabatu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ibada yako ifungamane na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikiwa mtu atafanya ibada tofauti na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada yake haitokubaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahdatha, yule atakayezusha, fi amrina, katika jambo letu la Uislamu, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo lake hilo lenye kurejeshwa, kwa maana halikubaliwi. Niishie hapa nisema billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yatosha tu kuwa ujumbe wa siku. Mimi na wewe tunapofanya ibada zetu, basi tuhakikishe tunafungamana na masala hayo mawili. Alikuwa Sheikh Ali Yahya Al-Kushairi katika ujumbe wa siku leo. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV. Tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Kameramani wangu na director wangu wa safari hii ni Hamadi Suleimani, langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalam. Shukran, shukran, mashallah.